Na yanonikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Jihisi huko nyumbani. Yaani kuwa na amani kabisa ni jamaa yangu. Mi nahisi matatizo ni sehemu ya mwanadamu.
Ni kweli kabisa.
Hivi uliniambia ujala?
Sijala kweli. Sijala.
Unatumia kinywaji gani?
Chochote tu ninatumia.
Ah, basi sawa. Pia na biskuti unatumiaga?
Ndio natumia.
Endelee jamaa yangu.
Asante sana.
Hivi ulisema ulikuwa unaenda kwa bibi yako ukapotea, hicho kijiji cha kwa bibi yako kinaitweje?
Hicho kijiji kinaitwa Kakungwe.
Kakungwe? Jamaa wangu umepotea
sana
sana. Kakungwe. Kutoka hapo. Umepotea sana ni sana. Yaani Kakungwe ukitoka hapa kutembea mguu ni siku 5.
Siku 5?
Yaani siku 5. At least ukiwa na pikipiki ndio unaweza kutembea siku hiyo siku moja.
Sasa mimi nitafikaje huko siku 5, nitafikaje jamani?
Sasa hapo cha kufanya ni hivi. Hapo wewe sasa fanya kama ni nyumbani, sawa? Njoo tafuta tafuta vibarua pale utapopata pesa, kwa sababu hapa ni njiani, mapikipiki yanapita pita, unaweza ukaja ukachukua pikipiki akakupeleka. Wote hapa.
Karibu.
Asante. Dada, mbona unakimbia hapo? Kuna nini?
Mimi mwenyewe sijui. Karibu ukae, ngoja nimwite mama.
Asante dadangu. Yaani mimi nimekuja kuomba kazi na shangaa mimi ninapofika hapo wameniona tu akakimbia. Sijui kama kuna nini.
Umekuja kuomba kazi?
Ndio, mimi nimekuja kuomba kazi, mimi mlima vibarua mimi. Nilikuwa nimekuja kutafuta kibarua.
Karibu njoo kae, ngoja nimwite mama.
Asante dada.
Mama. We mama. Huyo mtu anakuita huko nje.
Aka hata siji. Yaani huyo sio mtu wa kawaida huyo. Huyo alikufaga, yeye alikuwa ni mganga, alikufaga huyo.
Alikufa?
Huko ndani.
Kwani kaka, labda niulize, kwani hiki kijiji kinaitwaje?
Hiki kijiji bwana kinaitwa Legeza Mwendo.
Legeza Mwendo? Si ndio kijiji niliambiwa nje nitafute ukweli?
Hivi mbona unashangaa sana?
Hamna. Sawa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka kufika huko kwa bibi huko Kakungwe, labda wana nauli waga ni shilingi ngapi?
Kwa pikipiki ni 30,000. 30,000. Sasa hapo mimi nilikuwa na wazo, sawa? Ndio tukae wote hapa, utafute vibarua barua huko ambapo utapata pale kibarua upige, upate pesa hiyo utaenda, ukifeliwa mimi nitakuchangia hata kidogo.
Naomba unisaidie basi haraka angalau kama kuna mtu ana mashamba basi mimi unipe uniunganishe naye ili nifanye hicho kibarua, mimi niwahi kwenda kwa bibi.
Hilo limeisha.
Alikufa?
Ndio alikufa, yani kwa macho yetu haya mawili haya alikufa huyo.
Wewe?
Eh?
Wewe kumbe umekufa wewe?
Mimi nilikufa? Ningekufa ningekuwepo hapa.
We mama. Mama. Huyu mtu mbona ni mtu?
Aka. Ni mtu huyo, yani alikufa kabisa, alikufa huyo, tunamuona hivi hivi mpaka akakata roho hivi hivi tunaona akatoa macho.
Mama toka bana.
Hajabadilika huko.
Hapana, wewe njoo.
Mama wewe makini au yona.
Mama, toka twende. Ni mtu huyu, hajafa.
Huyu ni yeye. Yaani ni yeye kabisa aliyekufa kule. Ni yeye huyu.
Mama, mimi sijawahi kufa mama. Mimi sijawahi kufa. Mimi nimekuja kuomba kazi ya kulima. Nimekuja mimi ni mlima vibarua mama. Nimetoka kijiji jirani, kijiji cha Kinazi mama.
Ulikuwa mganga wewe, ulikuwa mganga.
Mimi huyu?
Ndiyo, ulikuwa mganga wewe. Tulikuja ulikuwa mganga.
Mama, familia yetu ni ya kirokole. Sasa mimi na uganga wapi na wapi? Hakuna hata mganga mmoja katika familia yetu.
Mama unaanza kuchanganyikiwa eh?
Nimekuja kulima mama. Kama mna kazi naombeni mnisaidie kazi mama. Masuala ya uganga mimi sijawahi. Sasa mimi uganga hata kwenye ukoo, katika ukoo wetu hakuna hata mmoja, hakuna hata mganga mmoja. Mama, nimekuja kuomba kazi mama.
Mary.
Sio ndo yeye kabisa huyu.
Ni yeye mwenyewe alikuwa hata na kipara huyu ni yeye.
Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa mimi nimekufa saa ngapi? Yaani mimi nimekuwa mganga saa ngapi?
Mama, hebu msikilizeni mtu. Mbona mnamkazia? Yeye amekataa muda wote kwamba sio yeye, lakini nyinyi mnamkazia. Hebu msikilizeni jamani.
Samahani mwanangu. Tusamee, ila mnafanana.
Hata hivyo wamefanana complete yani, pia mapacha.
Kwa hiyo tusamee tu kwa hilo.
Sawa mama.
Mimi ni binadamu.
Ndiyo mama.
Na kingine?
Sawa mama.
Sina kazi mwanangu.
Kwa mama kuninyima kazi sasa. Mimi sio mganga mama.
Hapana. Sijakunyima, sina.
Mama, kilichonileta hapa mama, na maisha magumu mama. Ndio maana mimi baada ya kupita kwenye nani mashamba hayo nikaona hayana wafanyakazi mama, ikabidi nije niombe kazi hapa.
Sina hela mwanangu, nitakupa nini? Kazi nitakupa, je, nitakulipa nini? Nina matatizo nilipo hapa.
Basi mama, kwa hizi siku hata ugali.
Ugali hata usijali, utakula. Ngoja tu tutenge haya hapa maharage, utakula.
Sasa mama, ningeomba basi mnisaidie kitu. Wala sihitaji pesa kwa wakati huu. Huo mchango. Naomba basi mniombee. Hata huko mbele ya safari ninakoelekea nipate kazi, kwa sababu mimi ni mgeni katika kijiji hichi.
We kaka wewe. Si umekuja kutafuta kazi hapa?
Ndio.
Umekuja kutafuta kazi, umeambiwa kazi hakuna.
Ndio.
Endelea kutafuta kazi utapata. Alafu hiki kijiji bado ni kikubwa sana. Utapata kazi. Alafu pia tutakuombea. Wewe nenda tu. Sisi tutakuombea.
Jamani. Asanteni kwa kunifariji.
Haya, safari njema.
Mungu akusaidie na kwa
Ya ugali nitapita baadaye.
Haya, karibu.
Asanteni.
Haya,
Corona. Corona. Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni na maisha tunaishi kayaliochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni.
Tangu tukutwe na mama mpaka leo Hamisi hatujaonana tena. Naogopa asijekuwa ametafuta mwanamke mwingine. Tafanya juu chini nimweleze mama kuwa nampenda sana Hamisi.
Jamangu, leo ni siku ya 7 tangu umefika. Alafu nakuona hauko sawa, shida nini?
Ni kweli ndugu yangu, mimi siko sawa. Najua bwana, mimi niko na matatizo ndugu yangu. Najua mimi huko mjini nilikuwa naishi na mke wangu. Sasa kuna matatizo yalitokea, mke wangu akawa amekufa.
Mimi si pole sana. Mpaka hapo mke wao Aisha fariki.
Amefariki sio siku nyingi.
Pole sana jamaa.
Kwa nilivyomzika mke wangu nikaona haina haja ya kuishi tena huko mjini. Nikaamua niende kijijini kwa bibi. Lakini bahati mbaya napo nimefika sehemu nimepotea, ndo nimetokea huko.
Mimi si pole sana. Kwa mtu mwingine unaweza kuchukulia hili swala ni la kawaida sana, ila kumpoteza mtu uliomzoea inakuwa inaathiri sana, inatuathiri sana sisi wanaume. Ila jikaze jamangu, inawezekana yote ni mipango ya Mungu.
Hamna shida, naamini nitakuwa sawa, nitakuwa fresh. Sasa mwanangu, naomba basi.
Naona maluelu mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza miujiza.